Na sherehe ya Krismasi na shamra shamra za mwaka mpya ni kwamba Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiangi amewahakikishia Wakenya kwamba vyombo vya usalama viko imara na kuwataka wasiwe na wasiwasi wowote wanapoendelea kujivinjari msimu huu wa sikukuu, akitoa hakikisho kwamba kuna maafisa wa polisi kila pembe kote nchini kwa minajili ya kuimarisha usalama wa wananchi.
Waziri wa usalama Daktari Fred Matiangi aliamua kusherehekea sikukuu ya Krismasi kimtindo mwaka huu. Aliungana na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kayole.
Nimwambia IG jana kwamba we sneak quietly tuje hapa tukae na officers. We have a drink with them and Merry Christmas.
Lakini kando na ujumbe wa Krismasi, Waziri Matiangi hakusita kuyaonya magenge ambayo yanawahangaisha Wakenya nchini, hususan eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa.
We will enter there ourselves and we will clean it up of those thugs because there is no part of our country will surrender to fools.
Akiandamana na Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet, Matiangi aidha alikuwa na ujumbe wa kuwavunja moyo madereva wapenzi wa mvinyo, akisema kuwa atakutana ana kwa ana na mjeledi wa sheria.
Tumebadilisha mtindo wa kuangalia usiku peke yake, tunaangalia hata mchana na hata asubuhi. Tukipatana na wewe basi tukushike, ukutane na sheria kwa magistrate. Hivyo ndivyo inatakikana.
Wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma pia wametakiwa kuzingatia sheria za trafiki ili kuepukana na ajali za barabarani, wakati huu Wakenya wanasafiri maeneo tofauti tofauti nchini.
Ndio watu wengine wetu tunalalamika eti tumesukumwa kidogo kwa barabara, lakini tafadhali tutaendelea kufanya hivyo mpaka tuhakikishe kwamba hatupotezi maisha wakati huu.
Wakenya wakiwa bado wanaendelea na pilka pilka za sherehe za msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya, wametakiwa kuripoti visa vyovyote vya utovu wa usalama katika vituo vya polisi kote nchini. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.